Kwanza hapa hatuko mkutano wa chief. Hapa tuko mkutano wa kidini, mkutano ambao unafaa kutumika hoja za msingi.
Mwalimu, tuombe kwanza.
Oh, sisi tulikuwa tumeomba na mkutano ulikuwa umefunguka tayari. Sasa labda hawa Waislamu waombe.
Unajua Dasha tunamruhusu tu kuongea. Ameongea mambo mengi pa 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 pa.
Wewe omba.
Wewe shitwe. Wakati nakuja unasema tunaenda kuabudu makaburi. Ulikuwa unafikiria sisikii.
Sijasema hivyo.
Ushindwe.
Nimesema mnayasalimia asalamu alaikum. Sema ni uongo. Omba.
Huyu jamaa huyu Mungu amsaidie. Kwa sababu usiposaidiwa na Mungu utachomwa sana. Kwanza simtoe kofia tuombe. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Turakuhoya Ngai utue gĩikaro gĩkĩ nĩ gĩa thayũ thaa ici nginya mũico wa gĩikaro gĩkĩ, weherie imaramari ciothe iria cingĩkorwo cikĩrenda kũrehe ũmaramari mũcemanio-inĩ ũyũ, na nĩ twakũhoya tondũ nĩwe Ngai mwene hinya wothe. Amin.
Amina. Hau Agĩkũyũ hau ĩ sawa. No kũu kũngĩ tũtinamenya kana nĩ gũtũruma wa kana nĩ gũtũruma watũruma kana watwĩra atĩa, lakini haisuru.
Shindwe.
Aya, anza kunihesabia sasa. Tunazungumzia habari za imani. Imani, tuko hapa katika sehemu hii tukiwa imani mbili. Kuna Waislamu ambao wanafuata Uislamu, wanaitwa Waislamu, wanafuata Uislamu, na tuko hapa na Wakristo ambao tunataka tujue wanaitwa Wakristo kwa nini, wanafuata nini ndio waitwe Wakristo. Msomaji,
Mwalimu,
hebu kwanza nisaidie 9:41 Marko, hapo ndio tunaanza.
inasema kwa kuwa yeyote atakayeonyesha nyinyi kikombe cha maji,
Hebu nichukulie Biblia ya Kiafrika ukurasa wa 2218 itupee maana, alafu tuone kama Qur'ani pia itatoa maana. Leo nataka kusikia lilitungwa, usikie msumari ya inchi 9 kwa mgongo.
Inasema Wakristo, wafuasi wa Kristo,
Inasemaje? Ndio. Kumbe Wakristo ni wafuasi wa nani?
Kristo,
Kwa hivyo ukisikia Wakristo wanafuata nani?
Kristo, ndio.
Umesikia hiyo? Anipe Qur'ani tafsiri ya Baruani 5:47. Hiyo nilikuwa nataka watu kwanza waelewe Wakristo ni wafuasi wa Kristo.
Inasema 5:47 Qurani inasema hivi inasema na wahukumu watu wa Injili
Twende. Safi. Ndio. Inasemaje? Sasa hapa Qur'ani inasema wahukumu watu wa Injili.
kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu ndani yake.
Kwa hivyo Qur'ani inazungumzia kuna watu wa Injili, kuna watu wa Injili, si watu wa Qur'ani, watu wa Injili. Nipe commentary.
Na sisi tuliwaamrisha wafuasi wa Isa,
Hapa inaongelea Yesu ana wanaomfuata, wafuasi wa Isa.
watu wa Injili wa Kristo, wa Kristo, wa Kristo,
Ate nani? Ate nani? Kumbe wafuasi wa Yesu wanaitwaje?
wa Kristo,
Qur'ani imekubali na Biblia imekubali.
imekubali
Wafuasi wa Kristo ni Wakristo.
wa Kristo.
Sasa wanamfuata Yesu kama nani? Ni wafuasi wa Yesu kama nani? Yesu ni nani kwao ili wamfuate? 14:6 Yohana.
Yesu akamwambia,
Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli.
mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Ati nini?
Uzima,
Kumbe Yesu ni njia, kweli na kwa hivyo wale wanafuata Yesu wanafuata njia ya kweli na wanaitwaje?
uzima, uzima wa Kristo.
Hiyo usisahau. Hata mtu aongee namna gani, hiyo usisahau. Wafuasi wa Yesu wanaitwa Wakristo na wanamfuata Yesu akiwa njia ya kweli na uzima. Swali sasa, kunawezekana kuwe na njia ingine?
Nisaidie 16:25 Methali inasemaje?
Inasema 16:25 Mithali, pumzi ya Mungu inasema, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, mwisho wake ni njia za mauti.
Ndio, inasemaje? Lakini kumbe kuna njia za nini na kuna moja ya kweli na uzima, ambaye Biblia imesema ni nani?
Mauti ya kweli. Wa Kristo ni Kristo.
Imesema ni Kristo Yesu. Kwa sasa wale wanafuata yeye wanafuata njia ya kweli na ya uzima. Ikipatikana andiko dini nyingine ambayo ni ya kweli na uzima, mimi nitaacha Ukristo, nitaacha kuwa Mkristo na nitakuwa wa hiyo dini. Sijui ni gani, bora yenyewe itatolewa. Hiyo ndio mimi nataka. Yaani njia hii ya kweli ya uzima. Msomaji, hebu nipe Qur'ani 6:126.
Mwalimu, inasema 6:126 Korani.
Inasemaje? Ndio.
Inasema hivi, basi yule ambaye Mwenyezi Mungu, inasema na hii dini ya Uislamu
Inasemaje? Na hii dini ya Uislamu.
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Oh, kumbe dini ndiyo njia bado. Kumbe njia ni Kiswahili, Kiarabu ni dini. Oh, kwa hivyo Uislamu ni dini na ni njia. Kulingana na hiyo aya ni ya Mola wako iliyonyooka, kulingana na hiyo aya. Si hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya kweli na uzima. Imesema ni njia ya Mola iliyonyooka. Sasa swali tunauliza, msemaji hapa nani? Msemaji hapa nani? Hebu nichukulie Biblia ya Kiafrika. Nisomee Biblia ya Kiafrika ukurasa wa 2216.
Ah, we. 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 We tiga kwambia gutugia.
Unajua watu kama hawa wanatakaga mijeredi. Kulingana na Biblia inasema mgongo wa mpumbavu inataka mjeredi.
We toka wewe.
Asigongwe kwa nini? Hapa ni kwa mama yake. Aende kwake. Hapa ni mahali ambapo ni pa serikali. Na serikali inajua tuko hapa. Si eti mtu kama wakuja kuvuruga hapa. Ni aende.
We.
Soma andiko hiyo.
Inasema Uislamu ni dini iliyoenea duniani,
Inasemaje? Uislamu. Sasa hili andiko, hii maneno iliyo ndani ya Biblia ya Kiafrika inasema Uislamu ni dini iliyoenea wapi?
ilianzishwa na Mtume
Iliyoanzishwa na mtume nani?
Nabii wa Kiarabu Muhammadi.
Hata nani?
Muhammadi.
Kwa hivyo kulingana na hayo mimi najenga hoja. Sikiliza hoja yangu. Ninajenga hoja ya kwamba Uislamu ni dini, sijakataa. Uislamu ni njia, sijakataa. Lakini sio ya kweli ya uzima. Kwa sababu gani? Aliyeanzisha ni Muhammad. Na ili nionekane mimi muongo, naomba nje ya Qur'ani kupatikane mtu aliyesilimu ama mtu aliyekuwa Muislamu. Uislamu unapatikana ndani ya Qur'ani kwa sababu mwanzilishi wa Uislamu ni Muhammad ambaye ndiye mwenye Qur'ani. Kwa hivyo hata Qur'ani ikisema Daudi ni Muislamu, sina shida mimi, kwa maana yule aliyeanzisha Uislamu anasema Daudi ni Muislamu, lakini Daudi mwenyewe hajawahi kusema mimi ni Muislamu. Kwa hivyo Daudi ana kitabu chake kinaitwa Zaburi, Musa ana kitabu chake kinaitwa Torati, Yesu ana kitabu chake kinaitwa Injili. Na katika vitabu hizo Yesu hajawahi kusema mimi ni Muislamu ama nimesilimu. Daudi hajawahi kusema mimi ni Muislamu ama nimesilimu. Musa hivyo hivyo. Yule aliyesema ya kwamba mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza katika kusilimu, Qur'ani 6:14, huyo ni Mtume Muhammad, na Qur'ani ikaanza kutangaza Uislamu. Lakini kabla ya Qur'ani kuwa duniani, Uislamu hakuna na Waislamu hakuna. Soma andiko.
Sema, je, nifanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye
Sema.
Ninyi hamuufuati mwili, bali mwaifuata Roho.
Twende. Safi.
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
Kumbe ili uwe Mkristo mpaka uwe na roho Ukiwa hauna roho wa Kristo wewe si Unaona hawa ni Waislamu.
wa Kristo. Mkristo.
Hawa ni Waislamu kwa maana hawana roho wa Kristo. Kama wangekuwa na roho wa Kristo wangekuwa Wakristo. Lakini leo ni Waislamu kwa sababu hawana roho wa Kristo. Lakini manabii wote ambao Mungu ametuma duniani, manabii wote Mungu alituma duniani walikuwa Wakristo, maana walikuwa na roho wa Kristo. Ndio unaona kile nabii alikuwa anaitwa Masihi ama Kristo. Lakini yule ambaye hajaitwa Masihi ama Kristo ni Muhammad peke yake. Maana Muhammad katika manabii wote haitwi Masihi na haitwi Kristo na hajatiwa mafuta. Lakini manabii wote wa Mungu walitiwa mafuta, wanaitwa Masihi, wanaitwa Kristo. Kwa hivyo wote waliofuata manabii wa Mungu walikuwa Wakristo. Msomaji, naomba unisaidie 1:10 Petero wa kwanza.
Mwalimu, Katika habari ya wokovu huo, manabii walitafuta tafuta
Manabii wote walitafuta tafuta na wakachunguza chunguza,
na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari ya neema itakayowafikia ninyi.
Maliza.
Wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa Na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao.
Ndio. Na nani? Kumbe manabii wote walikuwa na roho wa nani?
Wa Kristo.
Na ukiwa na roho wa Kristo unaitwaje?
Mkristo.
Mkiwa wengi wakiwa na roho wa nani?
wa Kristo, Wa Kristo.
Sasa Waislamu hawana roho wa Kristo, ndio wanaitwa Waislamu. Na njia yao wanadai ni ya Mungu, lakini hakuna andiko Uislamu ni njia ya kweli ya uzima. Hiyo andiko hakuna hata kwa gazeti,
wala mpango wa kupatikana hakuna.
Labda lipatikane leo kunyesha mvua ya makunguru. Sasa kwa sababu manabii wote walikuwa wa Kristo na walikuwa na roho wa Kristo, nisaidie Qur'ani 62 mstari wa 3. Al-Karim.
Inasema.
Inasemaje?
62:3. Inasema hivi.
Inasemaje?
Katika 62:3 Qur'ani.
Ndio.
Inasema, na amemleta kwa wengine miongoni mwao walio bado kuungana nao. Nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma.
Tuliofanyaje?
Kuja nyuma.
Na ndio naona Mtume Muhammad anapopata utume wake katika pango la Hira kule Maka, yule alienda kumwambia yule amekutokea ni malaika Gabrieli, alikuwa anaitwa Waraka bin Nawfal na alikuwa Mkristo. Kwa hivyo Muhammad akipata utume, Wakristo wako bado. Na tena Wakristo hao hao ndio walimwambia yule alikutokea kwenye pango, huyo ni Tamuzi, sijui Amusi. Kuna jina liko hapo katika hiyo kitabu nitasoma baadaye, lakini wanasema alikuwa malaika Gabrieli. Sawa?
Ndio.
Kwa hivyo Waislamu walikuja nyuma. Waislamu walikuja Kwa hivyo Uislamu ni dini iliyoanzishwa baadaye.
nyuma.
Tunaona katika Qur'ani 61:9 Muhammad anasema amekuja kushindana na dini zingine maana alizipata.
Inasema Yeye ndiye aliyemtuma, aliyemleta mtume wake Nabii Muhammad Wa uongofu kwa dini ya haki ili kuifanya ishinde dini zote.
twende. Ndio. Ashinde dini zote.
Dini zote.
Kwa hivyo alikuja kushindana na dini zingine zilizokuwa mbele yake.
zingine Mbele yake.
Hizo dini zilizokuwa mbele yake ni gani? Qur'ani 2:62.
2:62. Qur'ani Katika walioamini mitume ya zamani huko Mayahudi Na Wakristo.
inasemaje? walikuwa nani? na nani? Kumbe Wayahudi na Wakristo walikuwa Mtume Muhammad akaja na dini nyingine
mbele. baadaye.
Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Na hiyo ndio Biblia inasema hivyo, sio mimi. Sasa nipe Galatia 3:29.
Inasema.
Inasemaje?
Galatia 3:29. Na kama ninyi ni Wakristo,
Ai, kama nyinyi ni Waislamu,
na kama ninyi ni Wakristo,
kama nyinyi ni Buddha,
kama ninyi ni Wakristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu.
Kumbe Wakristo ndio uzao wa nani?
Wa Ibrahimu.
Maliza.
Na warithi sawa sawa na ahadi.
Sasa Wakristo watarithije ahadi ya Ibrahimu wakati Waislamu wanadai Ibrahimu ni Muislamu?
Haiwezekani.
Utapata andiko kwenye Qur'an inasema ati Ibrahimu hakuwa Myahudi Wala hakuwa Mkristo.
wala Mkristo.
Lakini haya maneno kwa vitabu za Ibrahimu hakuna, ni Qur'an inasema hivyo. Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo Uislamu ndani ya Qur'an, Kwa sababu mwanzilishi ni nani?
Ndani ya Qur'an. Muhammad.
Anapigia debe dini ya Qur'ani 3:19.
Dini yake.
Hiyo ndio andiko ambao ukiamsha kila Muislamu usiku umuulize Uislamu kama ni dini ya Mungu, anatoa hiyo 3:19. Hebu soma.
Inasema 3:19 Qur'ani.
Safi.
Inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu Ni Uislamu.
Inasemaje? Ni nani? Hakuna andiko Mungu anasema bila shaka dini yako ni Uislamu. Hakuna. Mwanzilishi wa Uislamu ambaye ni Muhammad anasema dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Anapigia debe dini yake ikuwe ya Mungu
Anaivutia
kwa sababu ndiye mwanzilishi, ndiye founder.
mwanzilishi,
Waliosilimu hatuna washahidi nao kabisa kabisa, wanasema sisi tumesilimu. Hakuna nabii wa Mungu awe Yesu awe Ibrahimu, Suleimani, Ezekieli, Isaya, hao wote hakuna amewahi kusema nimesilimu. Lakini Qur'ani 72:14 hii inaitwa Suratul Jin, sura ya majini. Soma nini kinaendelea?
Na nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu.
Majini. Kumbe majini tukiambiwa ni Waislamu hatuwezi kataa, kwa sababu wanasema wamefanyaje?
Hatuwezi kataa. Wamesilimu.
Huyu Yusufu akituambia ni Muislamu tunaweza kataa, kwa sababu atakwambia alifanyaje?
Hatuwezi. Alisilimu.
Lakini Ibrahimu
Haijasema
hajawahi kusema amesilimu, Daudi, Musa, lakini Muhammad anaambiwa awe wa kwanza katika wenye
amesilimu. Hajasilimu. Hajasilimu. kusilimu.
Hiyo ni point unahitajika kufuata sana. Sasa Wakristo kwa sababu wanafuata njia ya kweli na ya uzima, wanafanya ibada yao kanisani. Nisaidie 12:23 kitabu cha Waibrania.
Inasema 12:23.
Kitabu cha Waibrania
Pumzi ya Mungu inasema, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza
inasemaje? Mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza wapi?
walioandikwa mbinguni.
Walioandikwa mbinguni.
Mbinguni.
Nani amewaandika?
Mungu.
Au endelea na andiko.
Inasema inasema hivi, na Mungu mwamuzi wa watu wote.
Bas, majina ya watu ambao wanafanya ibada kanisani, hao majina yao yameandikwa mbinguni. Sasa tumepata ya kwamba majini walisilimu. Kwa hivyo leo tukiambiwa kuna majini wanaenda kwa msikiti, hatuwezi kukataa, kwa sababu tayari msikitini kunaendwa na waliosilimu, na majini wamesema wako miongoni mwetu waliosilimu. Kwa hivyo ili uende msikitini kufanya ibada mpaka uwe Muislamu. Sasa ili uwe Mkristo uende kanisani lazima uwe Mkristo. Hebu nisaidie 22:16 Ufunuo wa Yohana inasemaje?
Inasema mimi Yesu
Mimi Yesu
nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa.
Na anasema malaika wa Kwa hivyo malaika wanafuata nani?
wake. Yesu.
Kwa hivyo ni Wakristo.
Wakristo.
Tuko pamoja eh?
Ndio.
Kwa hivyo malaika na Wakristo wanaabudu kanisa na majini na Waislamu wanaabudu wapi?
kanisani, Msikitini.
Si maneno.
Haya, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kwa wale ambao sio Waislamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu yenyewe ni Uislamu. Hiyo assalamu alaikum ni Uislamu kwanza, sio Ukristo. Na Yesu alitumia hiyo salamu 10:5 kitabu cha Luka.
Luka.
Ndio.
Na nyumba yoyote mtakayoingia, na nyumba yoyote mtakayoingia,
Ndio. Ndio.
na nyumba yoyote mtakayoingia, semeni kwanza amani iwemo nyumbani humo.
Ndio. Amani Sio Bwana asifiwe, hiyo sio salamu. Salamu ni amani iwemo nyumbani humo. Na Yesu ameitumia tu 20:17 Yohana
20:19.
Ndio.
Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akaja Yesu akawaambia, thayũ wa Ngai ũkorwo hamwe na inyuĩ.
Ndio. Assalamun alaikum.
Alaikum.
Thayo wa Ngai Okoro hamwe, ndio salamu hiyo, na ndio inatumika kule peponi. Sio uzima huwezi pata bila hii salamu. Uzima wa milele, watakao kuwa katika uzima wa milele watatumia gani? 10 10.
Ibada yao humo.
Ewe baki Mwathani agocwo, Bwana asifiwe. Muinia raini rũga ona tumia Mwathani arogocwo, Mwathani arogocwo yatuĩkire ya itherũ.
Mwathani arogocwo.
Hiyo ni mchezo, wacheni. Teremka chini.
Ibada yao humo itakuwa kusema
Ibada yao humo peponi itakuwa kusema
subhanaka Allahumma, utakatifu ni wako e Mwenyezi Mungu.
subhanaka lahumma, ndio.
Na maamkiano yao humo ni kusema salamun alaikum
Ehe, watu watakao kuwa katika ufalme wa Mungu watasema salamun.
alaikum.
Sasa wewe endelea na hizo. Na ndio najua sinamsikia anasema na kwa Waislamu isipokuwa naitoa vibaya. Salamu alaikum.
Asalamu alaikum.
Ndio hiyo, lazima awasalimie Waislamu. Anajua ndio salamu ya peponi, na bila hiyo salamu hawezi pata hiyo pepo.
Hawezi pata uzima wa milele
Alafu jana akafikiria atabadilisha mada. Akataka ni muoga huyu.
sana,
Kwanza akijua sisi tuko kwa kiwanja, Wambogo yuko kwa kiwanja.
anatetemeka
Anajaribugi njia zote kubadilisha hata mada na ibadiliki, haiwezi kubadilika. Akaweka mada ni ipi njia ya ukweli na uzima. Sasa mimi nisubiri iende hivyo, lakini mwisho amekuja akasema kumbe ni dini. Hata kabla nikuje alisema tu ni ipi dini ya ukweli na uzima kati ya Ukristo na Uislamu. Kwa bahati mbaya hajapata andiko Ukristo dini, na anajua kwamba hakuna andiko linasema Ukristo ni dini.
kabisa.
Hana maandiko ambayo anatoa ni Wakristo Waislamu, sio Ukristo, Wakristo na Waislamu, ambayo sio mada yetu.
Na Waislamu
Mada hatuzungumzii Wakristo. Kuna Wakristo wanauza baa, itatusaidia na nini?
haiwezi tusaidia,
Tukianza kusema Wakristo wanauza baa, kuna Waislamu wanafanya kadha, itatusaidia nini?
hamna.
Mada sio Wakristo na Uislamu, mada ni Ukristo na Uislamu. Hatuongelei mtu binafsi. Mkristo ni mtu dhaifu, Muislamu ni mtu dhaifu. Anaweza kuingia kwa kosa yoyote, lakini dini ni tofauti. Akafanya ukarabati, akasoma 9:41 Marko. Ndio.
9:41 Marko
Anasema leo hakunywi chai ya maharagwe, anakunywa maji ya dimu. Sawa, kunywa. Teremka chini utegeze koo. Ehe.
9:41 Inasema kwa kuwa yoyote atakayewanywesha nyinyi kikombe cha maji,
Ndio. Ehe. Ehe. Ambacho wao hawawezi, hawa sio wafuasi wa Yesu. Yoyote atakayewanywesha nyinyi kikombe cha maji
kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo.
ni because you belong to Christ. Watu wa Kristo wanapeaga watu maji. Hawa ushaona hata wakitupatia maji toka mkutano uanze, ushaona hata glasi ya maji hapa. Hawa ni wapiga Kristo, hata maji hawezi kutupatia.
Anakuja tena
Na huku anasoma andiko nyuma ya pazia. Yeyote atakayeonyesha nyinyi kikombe cha maji kwa sababu nyinyi ni watu wa Kristo. Alafu anasema yeye ni mmoja na maji hata hawajatupatia hata glasi moja. Mshindwe. Nyinyi ni wapiga Kristo.
hii mic nayo inazimia.
Msomaji akataka kutuonesha ati Uislamu ulianza wapi ama Ukristo ulianza wapi, na Ukristo ama Wakristo ni wafuasi wa nani?
Mwalimu
Akasema wasomee ukurasa 2218 African Bible. Akasoma nusu akakata. Kwa huyu, yani huyu ni artist mzuri. Yeye na Kanyari hawana tofauti. Anakata nusu papo pale yani pale panamfaa. Hapo pengine chini anaacha hivyo. Teremka chini.
Ukristo, wafuasi wa Kristo
Ukristo alisoma hapo. Ukristo, wafuasi wa Kristo. Ehe. Ile mic iko na kifafa.
inazimia.
Badilisha mawe. Shikilia muda. Badilisha mawe hapo. Hizi Wakristo wana vitu baya baya. Siku tutaandaa mkutano wetu ndio mtajua speaker, mtaona speaker hamjawahi ona duniani. Na microphone zingine za kimataifa. Wewe subiri. Siku tutaandaa mkutano wetu hapa. Na vitu bovu bovu.
Kama Ukristo tu ulivyo mbovu. Umeweka hiyo mawe? Sawa. Alafu isiwe tunaangalia tunaambiwa ni maji ya dimu, kumbe ni maji yale mengine. Najua Muratina pia inakaa hivi. Haya. Ndio unashangaa unamwona Dasha kila akinywa macho yanabadilika, kila akinywa yanabadilika. Na shido ni dimu tu hii kweli? Haya. Umepata mic? Bado haijaongea. Hii ni matatizo. Wapatie, wapatie. Hii wale mnatazama kwa mtandao wa Dasha, simu mpatie vyombo. Kuna mtandao hapa unaitwa Biblia nini? Giza ya Dunia.
1 2. Si ni msomaji wako na ako na jini huyu msomaji wako huyu.
Ulijuaje kama wewe si mganga? Haya, tunaanza mwalimu. Haya, tunaanza, acha ni seti yangu ndio hiyo kukuruka kara.
Haya, twende ukurasa wa Kristo.
Wakristo, wafuasi wa Kristo, neno litumika kwa mara ya kwanza huko Antiokia ya Syria.
Ndio. Wapi?
Tazama mfuasi.
Kumbe neno wa Kristo ama Ukristo ni neno limetumika mara ya kwanza wapi?
Huko Antiokia ya Syria.
Hebu twende historia ya Ukristo ukurasa wa
Alafu anatupeleka Matendo ya Mitume 11:26.
kabla ya andiko, chukua kitabu Historia ya Ukristo ukurasa wa 3, tuangalie Ukristo, asili ya Ukristo.
Naam. Ukurasa wa 3. Ukristo ulianza wapi?
Ukristo ulianza wapi?
Ukristo ni dini ambayo wafuasi wake hudai kuwa
Kama alivyodai Dasha,
ni wafuasi wa Kristo.
kama walivyodai hata wenye African Bible, Kihistoria,
Kihistoria au Kristo, Kristo au Kristos
Kristo ama Christos kwa Kigiriki,
kwa Kigiriki ni mmojawapo wa wale miungu watatu wa Kigiriki walioabudiwa mwaka wa 186 BC.
Ndio,
Kadhalika kumbuka Mungu huyu alikuwa mzuka.
Kumbe Kristo ni Mungu ambaye alikuwa ni Mungu mzuka.
Ulikuwa ukipakwa mafuta ya nguruwe kila tarehe 25 ya mwezi wa Disemba.
Ndio Ukristo. Teremka chini.
Inazidi kusema Ukristo unaaminika kuanza miaka michache tu baada ya kuondoka kwake Nabii Yesu.
Ndio Ukristo ya Yesu. Kumbe Yesu akiwa duniani hakuna nini?
Ukristo,
Uliaminika kwanza miaka michache baada ya kuondoka nabii.
Nabii Yesu.
Teremka chini.
Inazidi kusema na ulianzishwa huko Antiokia wakati wa mkutano uliopangwa na Barnaba, Paulo pamoja na wanafunzi wao baada ya wapagani
Ndio. Ndio. Na nani? Tulia. Tulia. Kumbe hata hiki kitabu kimesema kwamba ulianza huu Kristo ulianza kule Antiokia kama ilivyosema Biblia ya Kiafrika, sawa?
kabisa.
Na ikanukuu Matendo ya Mitume. Upo?
Nipo mwalimu.
Matendo ya Mitume 11:24.
11 Matendo ya Mitume
Hiyo hajawahi ona, lazima ni library.
lazima akague.
Ameita asome. Tutakuletea mingi tu utasoma. Teremka chini.
Inasema Barnaba akatoka Tarso kumtafuta Sauli,
Barnaba akatoka Tarso kumtafuta Sauli.
na hata alipompata akamleta Antiokia.
Ndio. Ikawa
Wakajaliwa kukutana na kanisa huko kwa mwaka mzima na kufundisha watu wengi.
ndio. Ndio.
Na huko Antiokia ndipo wafuasi walianza kuitwa Wakristo.
Ndio. Kumbe ni kweli yule mwanahistoria aliyeandika kile kitabu cha history sio maneno yake, ametoa katika Biblia. Wakristo wanaitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia, na waliitwa na wapagani. Twende Matendo ya Mitume 11:25 African Bible tanbihi yake. Nini Primato Bible?
Implemento Bible.
Tanbihi yake.
Aya, acha niende mwalimu haraka haraka.
Harakisha.
Aya, tanbihi yake sai inafika.
Ndio. Hapa tunasoma kitabu chochote, hata ikiwezekana kama ni gazeti, maadamu inataja mambo ya dini. Teremka chini.
Anasema hata kama ni gazeti we leta.
Mkorofi tu ndiye tumemweka kando na Jehova matatani, tumewaweka tu hao tu peke yao.
Wakristo, maana yake wafuasi wa Kristo,
Ndio. Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
hilo ni jina la kupanga.
Hilo ni jina. Kumbe Wakristo sio dini. Tacha wacha kudanganya watu wa Mwimuto. Hawa ni watu wasomi. Kumbe Ukristo ni jina ya kupanga.
Walotumia wapagani wa Antiokia katika kuwaita wafuasi wa Yesu.
Ndio. Jina hilo.
Wapagani hao walifahamu neno Kristo kama jina la ukoo tu, si kama jina la cheo.
Kama Tulia. Kwa hivyo amekuja akagundua kwamba Ukristo sio dini, na sio yeye na Wasabato wengine washagundua kwamba Ukristo sio dini. Walipojua Ukristo si dini, wakataka kumfanya Yesu dini. Wakasoma Yohana 14:6, something impossible. Hakuna dini inaitwa Yesu duniani.
Yohana 14
Katika madini ambayo yanatambulika katika nchi ya Kenya, ambayo yamejiandikisha, yanayojulikana mpaka katika katiba ya Kenya, hakuna dini inaitwa Yesu. Katiba, yani Kenya inajulikana, kuna Ukristo, kuna Uislamu, kuna Ubuddhism, lakini hakujulikani kwamba kuna dini inaitwa Yesu. Hiyo dini inaitwa Yesu, ametegeza dasha, amefanyia ukarabati upya, leo ameanzisha dini inaitwa Yesu. Shitwe.
Rivasaika.
Teremka chini.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli, uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ndio. Mimi ndimi njia. Ndio. Ndio. Na ni kweli wale waliomfuata Yesu watapata uzima, waliomkataa Yesu hawatapata uzima zama za Yesu. Lakini tuuliza, ndio Yesu ni njia kwa watu wake. Wakati wa Musa Yesu hakuweko, nani alikuwa njia? Yaani huyu bwana sijui anafundishaga nini. Yesu ni njia, tukatai, lakini kwa watu wakati wake, wakati wa Musa, Musa alikuwa nini?
Wake. Ndio alikuwa njia yeye.
Ukikataa Musa unaenda wapi?
Motoni.
Na ndio Yesu anasema 5:45. Yohana ananiangalia na huzuni kama nimempeleka kanisani mimi.
5:45 Kitabu cha Yohana.
Ndio. Ndio.
Msidhani kwamba mimi nawashtaki kwa Baba.
Msidhani ya kwamba mimi nawashtaki kwa Baba.
Yuko anayewashtaki
Yuko anayewashtaki
ndiye Musa mnayemtumainia nyinyi.
ndiye Musa mnayemtumainia nyinyi. Kumbe wakati wa Musa, Musa ndiye mwenye mashtaka, kwa sababu Musa ni njia kwa watu wake. Msomaji upo?
Nipo mwalimu.
Na Muhammad vipi? 5:15 Qur'ani.
5:15 Qur'ani inasema hivi
Ndio. Alafu amenifurahisha, bado zile kasuba za zamani hawajaasha. Wewe unakuja kushtua watu hapa Mwimuto, watu walielevuka. Ati majini walisilimu ni Waislamu, wanaenda msikitini. Nani kakataa? Unafikiria hawajui hivyo? Na wale majini wanasema Yesu ni mwana wa Mungu. Wale tunaona kila siku kanisani kwa ma TV, tunaona mapasta wakisema pepo toka. Hao wanaenda kanisani ni Waislamu hao? Mbona utuelezei hao majini wanaenda kanisani kila Jumapili tunaona wakitolewa kule makanisani? Mbona utuambii dini yao? Watu wambia tu wale wanaenda msikitini. Yaani huyu ni mwongo msaulifu. Anaitwa Dasha. Na kwanza wao wanasubua, unaona mpaka ng'ang'a vile anajaribu.
sana watukutu,
Toka! Come on! Wanawasumbua sana kule kanisani. Hajatueleza kuhusiana na hao majini dini yao. Yeye anakimbilia tu hao wamesilimu ambao sio wakorofi. Twende teremka chini.
enyi watu wa kitabu,
Enyi watu wa kitabu,
amekwisha kufikia ni mtume wetu
amekwisha kufika mtume wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam, anayekudhihirisheni mengi mliokuwa mkiyaficha katika kitabu,
Ambaye Muhammad anadhihirisha mengi ambayo mlikuwa mkifisha katika kitabu, na Muhammad anasamehe mengi.
na usamehe mengi. Bila shaka imekwisha kufikia ni nuru kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Kumbe
Ni nuru kutoka kwa nani?
Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na ukifuata Muhammad utapata nini? Twende Afrika nini Biblia hiyo ya nani Baruani
Qur'ani ya Barwani 8:24.
8:24.
8:24. Inasema
Ndugu ya Dasha mdogo ameangalia kitabu anasoma kweli. Hapa utasoma. Teremka chini.
unaweza kipiga foto kidogo kakaa nacho. Inasema enyi mlioamini mwitikieni Mwenyezi Mungu
Ndio. Enyi mlioamini, yaani Waislamu, muitikieni Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
na mtume sallallahu alaihi wasallam anapokuitieni jambo la kupeni uzima wa milele.
Ndio nini? Mlisikia huyu akituuliza swali kama hiyo? Ama mkumsikia huyu Dasha?
Tulimusikia
Alitaka kujua kama Uislamu ni dini ya uzima,
na wa milele,
na kumbe Muhammad anatuitia hii dini ya Uislamu ambayo inatupatia uzima wa nini?
uzima wa milele,
Kwa hivyo ukiwa Muislamu unapata uzima huo.
wa milele, guarantee
Uzima wa milele ni kupata vipi? Hebu 43 Qur'ani 67. Hiyo ni mzuri.
sana.
Hiyo andiko ni kali ajabu.
Ajab.
Yaani Allah ameteremsha kwanza hii Qur'ani, wacha. Sisi Waislamu hatuna matatizo na Qur'ani. Matatizo ako nayo Dasha, na halazimishi kuwa Muislamu. Sijui kwa nini bora uje useme oh, Qur'ani ndio imesema, hutaki. Nani kakulazimisha kusoma Qur'ani? Si uachane nayo, si usome Biblia yako. Qur'ani wachana nayo, kama wewe uiamini, nani anakulazimisha? Tigana nayo. Ulitidara oh Qur'ani iki oh Muhammad iwe wiki ne tondini iyo ni ya Muhammad ne orauga Daudi arĩ Mũithĩramu, Musa arĩ Mũithĩramu, no arakũlazimisha gũthoma, ndũtigane nayo, ndũthome Biblia yuge ũrĩa we ũrenda. Shindwe.
Rivasaika.
Teremka chini.
Umesema Qur'ani 40 40
43:67.
43:67.
Tunapatia dosi.
Inasema
Unajua Uislamu hakuna haja kuficha ficha. Uislamu tunaweka wazi. Wacha yeye aje aweke vifuniko zake hapa. Teremka chini.
marafiki siku hiyo,
Mara angalia faida ya kuwa Muislamu. Yaani faida ya kuwa Muislamu. Yaani Uislamu uko na faida yake. Alete andiko moja, Wakristo watarithi uzima wa milele. Haki ya Mungu, mimi naenda kanisani. Usisahau hiyo, kuja na ile 262. Hiyo ni Qur'ani bado. Hata katika Biblia huyu atakuja na 262 na sio Biblia, hiyo ni Qur'ani.
ona vile anakuangalia.
Teremka chini.
Marafiki siku hiyo
Marafiki siku ya kiyama
watakuwa maadui wao kwa wao,
watakuwa maadui wao kwa wao,
kwani walikuwa wakisaidiana katika maasi
kwani walikuwa wakisaidiana katika maasi.
na sasa wanajuta.
Ndio.
Ila wale marafiki waliokuwa wacha Mungu, enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Ndio. Waja wangu.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili, ingieni, ingieni bustanini peponi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Ndio. Ndio. Wafanye nini? Nyinyi mtafanya nini? Kwa hivyo Waislamu wanaingia paradiso.
Paradise.
Mimi nitakuonesha kina nani wataingia dakika 10, nitakuonesha Biblia imetaja watu fulani peke yao. Na hiyo ni kali hiyo, watakaopata uzima wa milele Wakristo wapatikane katika hao. Ama wawe ndio wao, mimi sijui, lakini kuna watu fulani peke yao ambao watarithi ufalme wa mbinguni kwa mujibu wa Biblia. Lakini Qur'ani, Waislamu watarithi ufalme wa nini?
Wa mbinguni, uzima wa milele wanao.
Alafu matatizo, anasema Muhammad alikuwa ndio wa kwanza wa kusilimu.
Naam. Maskini.
Akasoma 6:14. Maskini hajui kwa ba. Kwa mfano sasa hivi First Lady anaitwa nani?
Ule Leshoruto
Rachel Ruto. Mwaka jana kabla ya uchaguzi First Lady alikuwa anaitwa nani?
Margaret
Mbona huyu asikuwe second lady ama third lady? Anakuwa ni first lady.
ni wakati huu.
Sasa Muhammad alikuwa wa kwanza wa kusilimu katika
Zama zake wakati huu.
akasahau hata Ibrahimu aliambiwa asilimu. Msomaji, tumfundishe Kiarabu kidogo.
Mwalimu?
Unajua anasemaga hawa hata wajui Kiarabu.
Naam.
Sasa ona msomaji akusomee Kiarabu hapo. Alafu wewe usome tukupatie nini? Tutampatia zawadi kubwa sana akisoma Kiarabu.
231 Qur'ani.
Inasema idh qala Allahu rabbuhu
Ajui. Idh qala Allahu rabbuhu aslim
aslim qala aslamtu lirabbil alamin.
kala aslamtu lirabbil alamin.
Lirabbil alamin.
Huyo ni Muhammad.
Hapana, ni Ibrahimu.
Ajui Kiarabu huyu, angejua.
Hata ungesema tafsiri, akuja asome atutafsirie maana yake.
Atutafsirie maana yake. Wacha atatafsiri. Msomaji.
Aje kama ni mkweli aje tafsiri hiyo
Na kila watu wanakuwa wa kwanza wa kusilimu.
kabisa.
Kama mimi kwetu kuna Muislamu mwingine.
Hamna mwalimu.
Kwa hivyo mimi ndio wa kwanza wa kusilimu.
Kwenyu
Sasa inakuwaje? Ni mimi ndio Muislamu peke yangu dunia mzima? Mimi ndio wa kwanza kusilimu kwetu.
hapana,
Kwani hakuna Wakikuyu wengine Waislamu?
wako wengi.
Wamejaa, lakini kwa familia yangu mimi ni wa kwanza.
Wa kwanza
So akisikia Muhammad ni wa kwanza, lugha inamchanganya. Msomaji, tufundishe lugha, sawa?
mwalimu kabisa.
Qur'ani 26:51.
Uko na masekundi kwa kulingana na yangu ngapi?
26:51, andiko la mwisho. 51.
26:51 Qur'ani. Inasema bila shaka sisi tunatumai ya kwamba Mola wetu atatusamehe makosa yetu, maana sisi tumekuwa wa kwanza wenye kusilimu hapa,
Ndio. Bila shaka. Kwa nini? Wakufanya nini? Kumbe waliokuwa zama za Musa, wale wachawi waliona miujiza, walikuwa wa kwanza kusilimu.
kusilimu hapo kwa wakati wa Musa.
Sasa nikija 10 minutes nitamweka sawa, nitamuonesha Uislamu katika vitabu vingine. Alikuwa akisema Uislamu uko kwa Qurani peke yake. Kwa hivyo mimi bado muda niko nao, namkaribisha tena bwana amekuja mwenyekiti ule wao wa kuninyang'anya maiki na nguvu.
Elezea tu venye umeambiwa.
Asante. Tumesikia kutoka kwa mwalimu Wambugu. Inanichekesha sana. Nashukuru. Wakati umefika wa mwalimu wa Kristo akuje naye aweze kutufundisha. Nafikiri ya kwamba tunasikia, na tunaposikia nafikiri ya kwamba wengi ni wasomi. Sasa ni baina yetu sisi kuweza kubainisha kweli na uongo, maana lengo hapa ilikuwa ni ya kwamba kuna ukweli na ukweli ni mmoja, haiwezi kuwa na mbili. Hivyo basi, mwalimu wa Kristo, muda ni wako wa kuweza kufundisha.
Haya, kwanza mimi nimemsikiliza mwalimu wa Kiislamu dakika 20, lakini nimepata katika maneno yake, isipokuwa sijui ameweka mzaha ama anaogeaga hivyo sijui, lakini haidhuru, nyinyi wenyewe mumekuwa mkimsikiliza. Sasa nilikuwa nimeacha hoja ya kwamba Uislamu unapatikana ndani ya Qur'ani. Nje ya Qur'ani hakuna Uislamu au Waislamu. Kwanza hiyo imemshida kujibu. Kwa hivyo ina maana nilisema kweli. Kile ambacho wamefanya ni kuja kugeuza mada ikae vile anavyotaka yeye. Mada tulikuwa tumetangaza jana, kati ya Waislamu na Wakristo, akina nani wanafuata njia ya kweli ya uzima? Hiyo ndio ilikuwa mada. Lakini kwa sababu njia ni Kiswahili, nikasema kwa Kiarabu ni dini. Kwa hivyo unaweza kutoa Uislamu ni dini ya kweli na uzima, ama Uislamu ni njia ya kweli na uzima. Kwa hivyo hiyo ilikuwa inakubalika hivyo. Sasa kitu ambacho nimeona huyu Yusufu Wambugu anataka nimfundishe Kiswahili na bado nimfundishe dini, yaani ananipa kibarua. Lakini leo nitamfundisha Kiswahili bure, kesho utalipia. Tunaelewana wewe? Nataka nikupe mfano kwamba nchi yetu inaitwa Kenya. Sisi tunaitwa Wakenya. Tabia yetu ndio Tafadhali.
Kenya.
Tabia yetu ndio inaitwa Ukenya. Unaona eh? Wakenya wana Ukenya.
Nchi yao Kenya, wa Kenya, Ukenya. Sasa sisi hatuitwi Ukristo, hapana, tunaitwa Wakristo. Kwa nini tunaitwa Wakristo? Tunafuata Kristo. Sasa tukishafuata Kristo, tabia yetu sasa inaitwa Ukristo. 11:26 Biblia ya Kiafrika. Ndio naona sasa tukipata Kristo ndio tunakuwa na Ukristo baada ya kupata Kristo.
Inasema
Ako peke yake huyu ama anafanya nini?
11:26, Ukristo ni Mungu kutuambia katika Yesu Kristo.
Ndio. Ukristo, unaona? Kwa hivyo tunapata Ukristo tukishapata nani?
Yesu Kristo.
Unaona hapo? Sasa wewe unataka dini yetu itwe Ukristo? Hapana. Dini yetu inaitwa Kristo. Si ati ya kwamba Yesu akae chini tumkanyage awe njia, lakini mafundisho ya Yesu ndiyo njia ya kweli na uzima. Hiyo ndio nilifundisha mimi. Alafu nikafundisha manabii wote walikuwa wa Kristo sababu walikuwa na roho wa Kristo. Hiyo nilithibitisha. Alafu nikasema baada ya mitume wote kufariki, wakati Mtume Muhammad alipokuja akaanzisha Uislamu. Kwa hivyo akawa ndiye wa kwanza katika wenye kusilimu. Sasa wewe umejaribu kunijibu ukisema ya kwamba Muhammad ni wa kwanza katika zama yake. Sasa kile ambacho nilikuwa na hoji, Daudi na kitabu chake, ukituambia basi Daudi naye alikuwa wa kwanza katika kusilimu katika zama zake. Sasa haya maneno anasema ni mdomo wako. Hakuna mahali Daudi imeandikwa hivyo katika Daudi, ni wewe unasema. Alafu cha kushangaza unakuja na kitabu kimeandikwa na Kariuki, tena ni Muislamu. Hebu nisomee hiyo kitabu amesoma hapo. Hata Ukristo sijui ulianza wapi. Kimeandikwa na nani?
Inasema kimeandikwa na Ustadh Hussein Hassan.
Hata Hussein alafu ndiye anatusomee.
Hassan anatusomea
Wewe ulikuwa unataka huyo Muislamu aseme Ukristo ni ya Mungu? Kwani Hasani hawezi itwa Kariuki? Kwani wewe uitwe Yusufu WAMBUGU? Sasa kitabu kimeandikwa na Muislamu anakuja kutusomea. Alafu anakuja ananiambia ati yeye anajua Kiarabu. Hapo nyinyi wawili mnajua Kiarabu isipokuwa ile mmekalili. Kama wewe unajua Kiarabu, kuja uongea mambo mawili kulingana kile tunaongea kwa Kiarabu. Uone kama utafogoba hapo. Qur'ani inasemaje? Wanajua Kiarabu ama hawajui? Nipe mafafanuzi yake, commentary.
kutoa mchango wetu katika jamii ya Kiislamu, hasa wale wasiojua Kiarabu ambao ni wengi
Ndio. Kumbe Qur'ani inasema Waislamu wengi hawajui.
Kiarabu.
Na ndio unaona hawa Wakikuyu na huyu Mumeru walienda kwa Kiarabu wakachanganyikiwa, badala waelewe wakalewa hawa. Sasa mada ni dini gani ya kweli na uzima? Nimetoa 14:6 Yohana. Hebu isome.
Yesu
Haitaki kachubari wala roiko imejieleza tu. Soma hiyo.
akamwambia, mimi ndimi njia
Mimi ndimi njia na kweli.
ya kweli na uzima.
Inataka kachubari?
Hahitaji kabisa
Simeeleweka. Alafu Qur'ani 5:47 Baruani ikasema wafuasi wa Yesu wanaitwaje?
wa Kristo.
Si ni Qur'ani imesema?
Ndio
Sasa yeye anasoma kitabu cha Muislamu mwenzake, anasema ate Ukristo ulianzishwa baada ya Yesu kwenda. Alafu 9:41 Marko inasema Yesu aliwaita wanafunzi wake kuwa wafuasi wa Kristo, watu wa Kristo, wafuasi wa Kristo, wa Kristo. Yaani Kiswahili imekuwa ngumu kwenu. Yesu anawaambia, alafu anakuja anasema ate, hebu nisomee hiyo 9:41 Marko. Enda pole pole. 9:41 Marko, soma.
Kwa kuwa yeyote atakayewanyosha ninyi kikombe cha maji,
Ndio. Yaani tunanywesha watu ama watunyweshe?
watunyweshe cha maji,
Kikombe cha nini? Sasa waligojea si tuje na maji ama wakuje na maji?
wanafaa wakuje nayo, watunyweshe wa Kristo.
Watunywe kwa sababu sisi ni Wakristo. Wakishatunywesha
Kwa kuwa yeyote atakayeonyesha ninyi kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo, amin nawaambia hatakosa thawabu yake.
ndio. Kumbe ili hawa watu waingie mbinguni mpaka watunyweshe nini?
Maji,
Na Yusufu anasema sisi tuwanyweshe nini?
maji,
Andiko linasema tuwanyweshe Ama watunyweshe?
Watunyweshe.
Kwa kuwa sisi ni watu wa nini?
Wa Kristo.
Kwa hivyo hao wanatakikana waende kwa duka wanunue nini?
Maji.
Waletee watu wa nini?
Wa Kristo.
Ndio wapate nini?
Uzima.
Sasa nauliza, wapi Wakristo wanaingia katika uzima wa milele? Wanafikiri uende mbinguni upate Muislamu, labda wewe umepotea. Sasa naomba unisaidie Galatia 3:29, Wakristo waingie katika uzima wa milele tena wakiwa na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Hebu soma.
Kwa kuwa yeyote atakayeonyesha ninyi, inasema 3:29, na kama ninyi ni wa Kristo,
Hey, ndiyo. Na kama nyinyi ni Wakristo, ndiyo mumekuwa uzao wa nini?
basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu,
Na nini?
Na warithi sawa sawa na ahadi
Hey, kumbe tunarithi ahadi za nani?
za Ibrahimu.
Kwa hivyo Wakristo wataingia mahali Ibrahimu anakaa, si ndio?
Ndio,
Ibrahimu atakuwa jikoni ama atakuwa kwenye uzima wa milele?
kwenye uzima wa milele.
Mathayo 8:11
Naam. Inasema 8:11 Mathayo, hii ni mpya.
inasemaje? Safi. Ndio.
Nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni.
Ehe. Twende. Na nani? Na nani? Eh. Eh. Kumbe Ibrahimu atakuwa ufalme wa wapi?
Wa mbinguni.
Na kama sisi ni Wakristo tumekuwa uzao wa nani?
Wa Ibrahimu,
Na tunakuwa sawasawa na ahadi ya nani?
ya Ibrahimu,
Na Ibrahimu atakuwa katika ufalme wa nani?
Wa mbinguni.
Sasa naomba Waislamu warithi ahadi ya Ibrahimu, isipokuwa utoe ati Uislamu ni mila ya Ibrahimu. Unafikiri utapata ya ahadi? Hata uzidi ukisoma ukikwaruza kwaruza hapo peke yako. Sasa msomaji, naomba unisaidie Petero wa kwanza 4:15.
Mwalimu, inasema
Yaani Mkristo hawezi kuona haya hata kidogo, maana ako katika njia ya kweli na uzima. Hebu soma.
maana mtu wa kwenu asitoswe kama muuaji.
Ehe. Ehe.
16.
Hey.
Lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo asione haya, bali amtukuze Mungu katika jina hilo
Ndio. Bali Kumbe ukiwa Mkristo unafaa kumtukuza Mungu katika jina, katika jina.
hilo hilo.
Basi hiyo ndio Biblia. Alafu naomba unisaidie sasa, niko dakika mbili Nisaidie Qur'ani 43:61. 43:61.
Inasema 43:61.
Ndio. Ndio naona Mtume Muhammad yeye alijua hiyo. Akasemaje?
Na kwa kweli yeye Nabii Isa
Na kwa kweli yeye Yesu ehe,
ni alama ya kiyama kuwa kinaanza kutukaribia.
maliza.
Msikifanyie shaka na nifuateni.
Twende. Kwa nini?
Hii ndiyo njia iliyonyooka,
Kumbe Mtume Muhammad anawaambia Waislamu Yesu ndiye njia iliyofanyaje?
iliyonyooka, iliyonyooka.
Yesu ndiye njia iliyofanyaje? Chukua hadithi ya Mtume Muhammad iko hapo, Walulu al-Marjani ukurasa wa 51 hadithi ya 95. Yaani Waislamu sisi tunasomea Qur'ani hadithi za Mtume, au anatuchukulia mpaka vitabu hapo barabarani. Imeisha? Kama dakika zimeisha ni hivyo.
Andiko iko juu.
Yeye akiwa na andiko juu anasema kwanza, huyu msomaji anasema hiyo andiko iko juu.
Inasema hadithi ya Abu Huraira amesema Mtume wa Allah amesema, na hapa kwa ambaye nafsi yangu imko mkononi mwake, karibu atateremka kati yenu mwana wa Maryam,
Ehe. Ndio. Hey. Hey. Ndio. Eh. Nani? Kumbe nafsi ya Muhammad iko mikononi mwa nani?
mwana wa Maryam, Yesu,
Ambaye ni nani? Kwa hivyo Yesu ndiye njia ya kweli na mpaka Mtume Muhammad akaweka nafsi yake mikononi mwa nani?
uzima wa Yesu.
Hapo wamestuka.
Hiyo ni mpya.
Amezidi ndio nini?
Unajua ukisikia Dasha akiongea akujua kwamba tutakuja tu, anajua tutakuja. Akuoneshe lazima muhimu kwa sababu anaweka viraka. Haya.
51.
Sasa ndio nataka nichukue muda wangu, sijui kama huyu ashaanza tena.
Umeanza kuhesabu ama?
Tuanze pamoja.
Tuanze pamoja ndio sawa baba.
Haya, tuanze ndio tayari sasa.
Haya.
Haya. Msomaji, kabla ya kwenda kwa hiyo hadithi, iweke kitu hapo, tutakuja hapo.
Mwalimu,
Amesoma Korani vibaya sana, nikija pale nikamsikia ati Muhammad anasema Yesu ndiye njia iliyonyooka. Na ati huyu ndiye alikuwa akisema ati anifundishe Kiswahili. Huyo afundishie Kiswahili huyo.
Huyu Kiswahili anajua kweli? Msomaji, 43:61 Qur'ani, hebu tumfunze Kiswahili.
Mwalimu 43
Kiswahili yenyewe hajui, Kikuyu yake ni ile ya dodori. Teremka chini.
43:61 Inasema, na kwa kweli yeye Nabii Isa
Ndio. Aha. Na kwa kweli, angalia, this is a reported speech. Na kwa kweli yeye Nabii Isa
ni alama ya kiama kuwa kinaanza kukaribia,
ni alama ya kiama kuwa kinaanza kukaribia.
msikifanyie shaka
Msifanyie kiama shaka.
na nifuateni.
Hapana, imesema mfuateni.
Hapana, mwalimu, imesema na nifuateni
Kwa hivyo sio tumfuate.
Yesu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tumfuate nani? Na fuateni nie, sio mfuateni Yesu. Rudia tena Kiswahili. Nadhani hapo watu
Na kwa kweli,
hebu sikilizeni ndio mjue mwalimu wenu Kiswahili kwa Kiswahili anatafutwa hajulikani.
na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiama kwa kinaanza kukaribia.
Na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiama kuwa kinaanza kukaribia.
Inasema msikifanyie shaka na nifuateni
Ndio, msikifanyie shaka na nifuateni, si mfuate Yesu, mfuate Muhammad. Nifuateni.
sallallahu alaihi wasallam. Hii ndiyo njia iliyonyooka,
Ukifuata Muhammad ndio njia iliyo.
iliyonyooka.
Anasoma vibaya, ati anasema nafsi ya Muhammad iko kwa Yesu. Tena hiyo ni hadithi, anasoma vibaya. Huyo ndio huyo agako tumtume nduksi apigwe viboko. Maskini, unasoma hivyo? Soma hiyo hadithi.
Hadithi ya Abu Huraira
Huyu akiwa mahala Waislamu hawapo, anadanganya sana, angepoteza wengi sana. Lakini bahati mbaya sisi tuko hapa. Ndokuheni ya mudo. Teremka chini.
amesema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam amesema,
Ndio. Mtume wa Allah, hii ni hadithi imepokelewa kutoka kwa bingwa, yani Abu Huraira. Anasema mtume wa Allah alimesema,
na hapa kwa ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake,
Muhammad anaapa kwa yule ambaye nafsi yake iko mikononi mwake.
karibu atateremka kati yenu mwana wa Mariamu,
Karibu. Kumbe Muhammad anaapa na yule ambaye yuko katika nafsi yake. Kisha anaendelea kutuambia hivi karibuni atateremka mwana wa nani?
mwana wa Mariamu,
Kwa hivyo Muhammad anajua Yesu ni mwana wa nani?
wa Mariamu
Nafsi ya Muhammad iko katika mkono wa nani?
wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Teremka chini. Ndio.
Atahukumu kwa uadilifu,
Yesu atahukumu kwa uadilifu.
atavunja misalaba,
Atavunja misalaba. Yesu hii mbona hujasema Yesu mambo ya kanisa atakuwa nayo? Atavunja misalaba yote. Na mada leo dini ya kweli. Kumbe Yesu kwanza misalaba anafanya nini?
anavunja vunja,
Hataki Ukristo Yesu.
ataua nguruwe, nguruwe, nguruwe.
Yesu ataua nini? Na Wakristo wanakula nini? Kwa hivyo Yesu hataki nini?
Hataki Ukristo.
Alafu alikuwa anasoma alafu anasoma anakata nusu, hakutaka mjue hapo chini.
Anatoa hadithi nzuri wewe, ajabu.
Ndivyo alivyodasha. Ni mwanasarakasi. Msomaji anasema Uislamu hauko katika kitabu kingine isipokuwa chukua African Bible, twende Kutoka 3:5.
Hey, Qur'ani hapo hapo alisahau Kutoka 3
Kutoka 3:5.
anacheka,
Alifikiria hatutatoa hiyo.
alisahau hapo.
Alisahau Uislamu huko hata katika Biblia.
Kutoka 3:5 Inasema Kutoka 3:5 nimefika hapo.
3:5. Ndio.
Bwana akasema, maelezo yake sio hapo.
Soma andiko kwanza.
Bwana akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, kwa maana hapo mahala hapo unaposimama ni nchi takatifu
Maana Musa anaambiwa vue viatu maana ako mahala.
patakatifu.
Tuangalie Biblia inatafsiri hiyo aya vipi? Twende chini.
Kwa Waislamu, kwa Waislamu,
Ati wewe Waislamu wametajwa wapi hapo?
kwa Biblia, ni Biblia mwalimu.
Wewe, hiyo ni Biblia. Imetaja kina nani?
Waislamu
Natasha alisema Waislamu hawataji mahala popote isipokuwa ndani ya nini?
kwa Qur'ani, Biblia.
Na hiyo ni nini? Toa hiyo karatasi utupe, na hata ako nayo, hata nayo Biblia yake. Teremka chini.
Kwa Waislamu kuvua viatu bado ni ishara ya kawaida ya heshima wakati wanapoingia msikitini.
Kwa Waislamu. Wapi? Mbona hiyo hakuongelea? Msomaji.
Hapo alivaa miwani ya mbao. Naam, naam.
Msomaji, Tumuoneshe maandiko, tusimuoneshe kwamba Waislamu walikuweko ama hawakuweko.
Lazima tumuoneshe. Walikuweko.
12:40 Nehemia.
Ndivyo walivyosimama mikutano miwili yao walioshukuru nyumbani mwa Mungu na nini na nusu na nusu na nusu ya mashehe pamoja nami kwa Biblia.
Kina nani? Walio kina nani? Ya nini? Ya nini? Hao mashehe wametajwa wapi? Kanisani kuna mashehe?
Hamna.
Labda yeye aje abadilishe awaweke huko.
Hakuna mashehe huko ndani ya Biblia.
Kumbe wametajwa wapi? Alafu alikuja karibu akasema malaika wao ni Wakristo, wanaenda wapi?
Kanisani nilimusikia ati malaika kanisani, msikitini,
Ulimsikia huyu? Mlimsikia huyu? Akasema majini ndio wanaenda wapi? Lakini malaika wanaenda kanisani. Kwa hivyo malaika ni kina nani?
kanisani, ati ni Wakristo.
Kama ni hivyo na hii msomaji, kama ni kweli hivyo alivyosema, na hii 2:12 Ufunuo Yohana,
Mwalimu hapo sasa unaona vile ameinama, anasikitika, ana Google.
hapo lazima iname.
Mwalimu umesema Ufunuo Yohana.
Anasema huyu Wambugu wamesoma Uislamu kweli, huyu si mchezo. Teremka chini.
Mwalimu umesema Ufunuo
Ufunuo 2:12.
2:12.
Ndio.
Inasema hivi, Ufunuo 2:12.
Alafu anasema Kiarabu hatujui, edi anajua. Atoe Kiarabu moja hapo, ama tupewe Qurani, mimi na yeye asome na mimi nisome. Ukisoma tu herufi moja hivi tunaenda kanisani. Teremka chini.
Yeye aliye na sikio na alisikia neno hili ambalo Roho
Ndio. Huyu anatishatishaga wale hawajui. Sisi tuko hapa tunaelewa na tuko hapa kwa ajili yako. Full dose. Chui. Sikiliza hiyo. Teremka chini.
yeye aliye na sikio na alisikia neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Yeye aliye na sikio. Ndio.
Yeye ashindaye, inasema 12, na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika.
Twende. Ndio. Amesema ukiwa kanisani unakuwa Mkristo, si ndio?
Kabisa.
Teremka chini.
Haya ndio ninao yeye aliye na huo upanga mkali, ni yeye wenye makali kuwili, na pajua ukaapo ndipo kitu penye kiti cha enzi cha Shetani.
Ndio. Kwani ni mimi nimesema, si ndio? Ndio. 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 Cha nani? Kumbe shetani na kiti yake ako wapi?
Kanisani
Kwa niaba ya Dasha, shetani anakuwa nani?
Mkristo
Mbona hiyo kuambia wa Kristo? Kama kwenda kanisani kunafanya mtu kuwa Mkristo, huyo shetani yuko huko.
tena na kiti chake cha enzi, Mdosi Sonko.
Msomaji, 42:13 dini ya mitume na manabii.
Mwalimu
Ndio.
42:13 anaambiwa na mwenyekiti wake usirudie mambo kama hayo.
Twende.
42
Ajaribu kuleta kamsilimisha hapa nimuoneshe vituko hajawahi ona duniani. Teremka chini. Ndio.
42:13
42:13.
amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu na tuliyokufunulia wewe
Ndio. Ndio. Hii dini ndio ilikuwa na Nuhu, ndio tumekufunulia wewe Muhammadi,
na tuliyohusia Ibrahimu, Musa, Isa.
ndio tulihusia Ibrahimu. Musa alikuwa Muislamu, Isa ambaye ni Bwana Yesu alikuwa nani?
Muislamu.
Kwani Uislamu maana yake nini? Twende Qur'ani baruani 232. Nini tafsiri ya neno Uislamu?
232. 232.
Oja hiyo kitu uongeze macho kuwa mekundu. Teremka chini.
Aje amechangamka.
Ndio.
232.
Naona kidole ya KANU kule. Teremka chini.
232 nimefika, samahani. Na Ibrahimu akawahusia wanawe na pia Yakubu, enyi wanangu, hakika Mwenyezi Mungu amekuteulieni dini hii, msife ila nanyi mmekuwa Waislamu, yani wanyenyekevu.
Ndio. Ndio. Basi ila yani Kumbe unyenyekevu ni nini?
Ni Uislamu.
11:29 Mathayo kwa kichwa.
Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu.
Ndio. Ndio. Na nani? Kwa lugha nyingine Yesu.
Na Muislamu ni Muislamu, Muislamu, Muislamu.
Kwa hivyo Yesu, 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 takbir.
Allahu Akbar. Nasikia raha ndani ya roho.
Ni wao, ni nyinyi mnaanza.
Swali.
Swali tunaruhusu kwanza. We bwana, leo tunakupatia nafasi ulize swali. Lile swali uliuliza, sasa siku ya leo ndio siku ya hiyo swali. Karibu sana. Yeye alikuwa anauliza kwa Waislamu na kwa Wakristo.
Sawa. Kwa hivyo kwanza situulize.
Kwanza tuulize. Tukiuliza sisi ina maana na wewe ndio utauliza next.
Walimu kwa walimu kwanza.
Haya. Msomaji,
Kweli wanaogopa huyu jamaa. Naam. Twende tuendelee.
utapewa nafasi. Alafu pia kabla niingie kwa muda wangu, maana kesho sisi ndio tutakuwa mwisho hapa. Baada ya mada turuhusu maswali ya nje, tena maswali yote, ile swali ambayo mtu inamsumbua katika dini tutaruhusu muulize yote, na tutakuja mapema pia tuwe na kama 1 hour ya maswali, si ndio?
Finye pamoja.
Ndio itakuwa mzuri kabisa. Kwa hivyo sisi ndivyo hivyo, ndio ushauri, tunakuja mapema zaidi. Siku hizi tumebadilisha mpaka sala, tunasali saa 10 kamili kwa sababu ya huu mkutano. Ndio ujue Waislamu wamependa huu mkutano, wameupenda sana. Haya, sasa turudi katika dakika 3 za maswali. Msomaji, Yesu anakuwa Muislamu pia kwa sababu gani?
Mwalimu
Sikiliza mafundisho ya Yesu 5:25 kitabu cha Mathayo.
Mathayo, apatana na mshitaki wako upesi,
Yesu anasema patana na mshtaki wako upesi.
wakati wapo pamoja naye njiani,
Weka cameraman nipige picha moja hapa. Wakati wapo pamoja naye njiani, yule mshtaki
yule mshitaki asije akakupeleka kwa kadhi,
asije akakupeleka kwa kadhi, ndio,
na kadhi akakupeleka kwa askari,
na kadhi akakupeleka kwa askari.
ukatupwa gerezani.
Wapi? Kwa hivyo Yesu anazungumza kuhusiana na nani?
Na kadhi
Kadhi. Tuna hakimu wa kadhi court.
wa Kiislamu, kadhi Scott
Kadhi court ni koti za kina nani?
za Waislamu.
Labda aje afute atueleze kuna wengine. Ezra anasema nini? Ezra 7:25.
Ezra 7:25.
Ndio. Sisi tunatoa maandiko.
Ezra
7:25.
7:25.
Ndio niulize swali, bado ni dakika moja tu nimetumia. Twende teremka chini.
Ezra inasema, na wewe Ezra waweke waamuzi na makadhi watakao wahukumu watu wote na makadhi
Ndio. Na wewe Ezra. Ndio. Ndio. Nini? Wanahukumiwa na kina nani? Hiyo ni Uislamu kabla ya kuja nani?
kabla kuja Yesu na Muhammad.
Na nani? Na ndio nasikia hata ukienda katika mji wa Maka tuko na msikiti, huyu anajua inaitwa Al-Kaaba. Unajua kwa kuchunguza sana Uislamu amejua jua tu mambo twingi. Hiyo msikiti ilijengwa na Nabii Ibrahimu, sio Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu andiko lilisema watu wa Injili wahubiriwe kwa Injili. Akawa akisema kwa baba Uislamu ulikuwa ati Muhammad pia aliambiwa wewe ni mtume na Alkama, kumaanisha kwamba na huyo Alkama alikuwa ni Mkristo, kumaanisha Ukristo ulikuwa mbele ya Uislamu. Hiyo nilikuwa nimesahau, lakini nimelikumbuka. Nitadili nayo wakati wa dakika zangu 5 zingine. Swali linakuja hapa, msomaji, sihitaji kusomewa,
Mwalimu. Aya, sawa.
tunataka andiko moja. Hakuna dini inaitwa Yesu, usitudanganye. Sisi sio watoto wadogo. Hakuna dini hapa inaitwa Yesu. Nyinyi mnasemaga ni Wakristo. Nioneshe dini, Ukristo dini ndani ya Biblia. Ama maandiko yanasema waliitwa Wakristo kwanza Antiokia, wakati kabla ya wao kuitwa Wakristo pale Antiokia. Hiyo ndio swali nzuri zaidi. Walikuwa wanaitwa kina nani?
Aya.
Yusufu naona hata alikuwa hana swali. Sasa amejaribu kutafuta aulize swali gani, akafanya kubahatisha tu. Kwanza katika Matendo ya Mitume 11:26 Yusufu inasema wanafunzi wa Yesu waliitwa Wakristo hapo kwanza Antiokia. Kwa hivyo watu walikuwa hawajawaita, sawa eh? Watu wa Antiokia ndio wakawaita kwa sababu waliona wana matendo kama ya Kristo. Lakini Yesu kabla hawajaitwa na watu, Yesu alikuwa tayari amewaita. Kwa hivyo walikuwa wanaitwa tu hivyo. 9:41 Marko.
Kwa kuwa yeyote atakayeonyesha ninyi kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi Ni watu wa Kristo.
Ni nani? Kwa hivyo Yesu alikuwa ameshawaita aje?
Wa Kristo.
Nimemjibu sijamjibu?
Kash.
Haya, sasa kitu kingine anasema Yesu kwa sababu ni mnyenyekevu, ni Muislamu.
Muislamu.
Kwa sababu kila mnyenyekevu ni Muislamu.
Muislamu.
Kwanza Yesu alibatizwa. Kuna Waislamu wanabatizwa?
Hakuna.
Haya, hiyo ni kitu ya kwanza. Sasa nipe Wakorintho wa pili 10 mstari wa kwanza. Ninasema wewe unakuja kutuambia Yesu ni Muislamu? Soma hiyo. Acha kamka dakika zangu zinaenda.
Basi mimi Paulo mwenyewe na wasihi kwa upole na utaratibu wa Kristo.
Ndio.
Mimi Paulo niliye mnyenyekevu.
Hata nilio Kumbe hata Paulo ni Ukija utuambie kama Paulo pia yeye ni Muislamu.
mnyenyekevu. mnyenyekevu.
Sasa mwalimu, akasema makadhi, sawa eh?
Naam. Ndio.
Akisikia makadhi yeye anafikiri ni wale wa msikiti.
Wa msikitini.
Hebu nipe Yoshua 8:33 Kiingereza.
Then all Israel with their elders and officers and judges.
Ndio. And judges ndio.
Ndio.
Haya, soma kwa Kiswahili hiyo hiyo. Judges ndio wanaitwa makadhi. Unataka kuambia wale majaji wote ni Waislamu? Ona huyu mtu. Soma hiyo. Arabu shehe ukisoma 3:13 Yoshua, kuna mashehe wa Kifilisti. Hao walikuwa Waislamu? Shehe ni neno la Kiarabu, Kiswahili ni mzee. Ona huyu mtu. Soma hiyo.
Inasema 8:33 na Israeli wote na wazee wao na maakida yao Makadhi yao.
Twende. Na nani? Kiingereza wameitwaje?
Judges.
Kumbe makadhi ndio nani?
Judges.
Kumbe ni lugha peke yake, si ndio eh?
Ndio.
Sasa yeye akasema mashehe, si ndio eh?
Ndio.
Sema, soma hiyo Yoshua 3:13. Yoshua 3:13.
Pumzi ya Mungu
Alafu akasema Yesu, kwanza wewe ndio hujui Kiswahili. Andiko linasema hivi, Muhammad anasema kiama ni Yesu, alama ya kiama ni Yesu. Msikitilie shaka, nifuateni. Anaongelea nini? Kiama. Hii ndio njia iliyonyooka, sio mimi. Anaongelea Yesu. Soma andiko.
Inasema 3:13 Yoshua.
Ndio.
Itakuwa wakati nyayo za Bwana Naam.
3:13 eh? 13.
33.
Ndio.
Inasema
13 ni hapo hapo tu.
3:13.
Na itachukua muda wangu tu bure.
Itakuwa wakati nyayo za makuhani walichukua sanduku la Bwana, Bwana wa dunia yote, zitakaposimama katika maji ya Yordani.
Safi.
Hayo maji ya Yordani yatatindika.
Kuna kitu nilikuwa tafuta hapo hujakipata. Mashehe wa Kifilisti walikuwa tu hapo. Sasa kitu kingine amesema Yesu atakuja afuje misalaba na ataua nguruwe. Akasema nguruwe wa Kristo wanakula. Hajatoa andiko. Hakuna andiko kwa Biblia inasema Wakristo kuleni nguruwe. Mimi nitatoa andiko kwa Qur'ani, Waislamu kuleni nguruwe. Tuko pamoja eh?
Ndio.
Qur'ani 2:173. Hey, wewe ukuje utoe kwa Biblia. Na ninakwambia leo Abu, ukitoa andiko wa Kristo wale nguruwe na silimu leo. Mimi natoa andiko Waislamu mule nguruwe kidogo. Soma hiyo.
Inasema
Sikiliza, acha kurusha mkono. Unajua mzee wa mzuri. Sikiliza andiko eh?
Yeye aliye amekuharimishieni mzoga tu,
Amekuharimishieni mzoga tu na damu na nyama ya nguruwe
na damu na nyama ya nguruwe na kilichotajiwa katika kuchinjwa kwake, jina la asiyekuwa Mwenyezi Mungu.
Maliza.
Lakini anayefikwa na dharau ya kula vitu hivi
Mtu anayeshikwa na dharura ya kula vitu hivi
bila kutamani wala kupita kiasi, yeye hana dhambi.
Kumbe Waislamu wakila nguruwe na wasipite kiasi hawana Kumbe wanakula nguruwe kidogo Vuja vuja hiyo kama ya kidume.
dhambi. kidogo.
Hiyo hoja imekauka. Biblia inasemaje kuhusu nguruwe? Walawi 11:7. Biblia inakataza.
Inasema 11:7.
Twende. Changamka, muda wangu inaisha.
Walawi.
Walawi 11:7.
Pumzi ya Mungu inasema.
Twende.
Inasema na nguruwe.
Na nguruwe.
Kwa sababu yeye anazo mkwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati.
Maliza.
Lakini hachewi.
Ndio.
Yeye nguruwe ni najisi kwenu.
Msile.
Msile nyama yao.
Wala Kumbe Biblia imekataza Wakristo kula nini?
msiguze mizoga yao. Nguruwe.
Qur'ani imesema Waislamu wakule nguruwe kidogo.
Kidogo.
Wewe.
Wewe.
Mada ya leo imeisha eh? Huyu mtu ana sasa niko na dakika 3 kuuliza swali.
Naam.
Kwanza mimi nataka nijibiwe swali na Waislamu. Hebu nisaidie Yohana 3, Yohana 14 mstari wa 6. Yaani huyu anakataa ati Yesu hawezi kuwa dini. Yesu hawezi kuwa dini. Hawezi kuwa dini kwa maneno yako, kwa mdomo. Lakini kwa maandiko anakuwa. Soma hiyo.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli.
mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Kweli na nini?
Uzima.
Kumbe Yesu ni njia, kweli na nini?
Uzima.
Na wanaofuata Yesu wanaitwaje?
Wa Kristo.
Wanafuata njia, kweli na Naona andiko, naomba andiko.
uzima.
Sitaki kuunganishiwa. Sitaki kuunganishiwa, nataka andiko. Uislamu ni dini ya kweli na uzima. Na mkitoa hiyo, tunaenda na nyinyi kwa msikiti saa hii.
Uitwe Muhammad.
Wacha hivyo unasema ati mimi nikienda kwa msikiti nitachangisha. Umewahi kuona mimi nikichangisha kwa msikiti? Alafu anasoma andiko vibaya. Hebu nipe hiyo hadithi. Hadithi ya Mtume Muhammad. Unaweka maneno kwa Qur'an, kwa hadithi hakuna. Peana hiyo hadithi huko. Hadithi ya 65. Mtume Muhammad ameweka roho yake mikononi mwa Yesu. Wewe ndio unaweka maneno hapo yenye hakuna.
Hadithi ya Abu Huraira amesema Mtume wa Allah anasema na hapa kwa ambaye nafsi yangu mkononi mwake, karibu atateremka kati yenu Mwana wa Maryam.
Ehe, ndio. Safi. Ndio. iko Maliza. Nani? Kumbe Mtume Muhammad ameweka nafsi yake mikononi mwa anayefanyaje?
Anayeteremka karibuni Mwana wa Maryam.
Anaitwaje? Hapo kuna kitu kingine?
Hakuna.
Yeye amesema ameweka mikononi mwa Mungu.
Mwa Mungu.
Hapo kuna Mungu hapo?
Hakuna.
Kuna nani hapo?
Mwana wa Maryam.
Kuna mwana wa Mungu, mwana wa Maryam ndio Mungu wa nani?
Wa Waislamu.
Yaani na amekuja uso. Alafu anasema hata mimi hata Waislamu hawa Waislamu wanifundisha Kiswahili mimi. Watu ukiwaambia waseme pastor wanasema pastor. Hawa. Msomaji, hebu nipe Qur'ani 43:61. Hiyo nayo alifuruga bado.
43:61.
Alafu anasema wewe what Kiswahili? Amebadilisha. Kuna kitu nimebadilisha hapo.
Inasema Na kwa kweli yeye Nabii Isa.
Inasemaje? Na kwa kweli Hapo topic ni nani?
Nabii Isa.
Ni Muhammad ama Nabii Isa?
Nabii Isa.
Ehe.
Ni alama ya kiyama.
Nani anazungumziwa?
Yesu.
Ehe.
Ni alama ya kiyama.
Twende.
Kuwa kinaanza kutukaribia.
Maliza.
Msikifanyie shaka. Na nifuateni.
Ehe.
Hii ndiyo njia iliyonyooka.
Mimi ndio njia iliyonyooka ama hii?
Hii ndiyo njia iliyonyooka.
Kumbe si njia iliyonyooka si nani?
Si Muhammad.
Ni nani?
Isa.
Kwa hivyo Muhammad anawaambia watu wafuate nani?
Yesu.
Wafuate nani?
Yesu.
Kwa hivyo watu wakienda kwa Muhammad, Muhammad anawapeleka kwa nani?
Kwa Yesu.
Hiyo ndiyo maana yake.
Kwanza kuna vitu vingine ni chashiri, ni vichekesho. Kusema Waislamu wanakula nguruwe, hiyo ni kichekesho. Na utakuta unacheka nini? Amesoma Qur'ani lakini amesoma vibaya. Imesema sasa wewe unapiga kelele nini? Shidwe, nyamaza. Ona huyu mzee mzima ananipigia kelele, nyamaza. Muda wangu niwekee. Huyu wamenipigia kelele. Sawa, mnyamaze, mimi ndio naongea saa hii. Kwanza Qur'ani imesema mmeharamishiwa nyama mfu. Waislamu hawakuli nyama imekufa, na mnajua hiyo. Damu tumeharamishiwa. Waislamu hawakunywi damu, mnajua hiyo. Na nyama ya nguruwe. Tena Allah akasema lakini itakapokuwa ni dharura. Wewe unajua dharura ni nini? Kwamba to save life, hakuna kitu kingine kinaweza kukuokoa, ni kufa unakufa kwa sababu ya njaa, na ile iko ni hiyo ya nguruwe. For saving life unakula ndio usife. Sasa ona, sasa wanacheka without understanding, kwa sababu ukiona mtu anapiga kelele ni mtu na understanding hiyo. Na ndio unakuta mpaka sasa hakuna Muislamu amekula nguruwe, kwa sababu hakuna Muislamu amekuwa katika hatari ya kifo, na ikawa kitu ambacho kitamuokoa ni hiyo nyama. Hata wewe ukiwa karibu na kufa utakula mpaka nyasi. Kile kitu kiko hapo, kama ndicho kitakuokoa ndicho unakula, hata umbwa utakula. Vipi? Something, yani hii kitu inataka just understanding. Lakini kiukweli ni kwamba Nguruwe ni haramu, na ndio nakuta Waislamu, hakuna Muislamu umekutana naye bushale hata siku moja akinunua nguruwe. Na hakuna bushale ya Muislamu. Bushale zote za nguruwe ni za Wakristo. Huyu anaitisha haya hizo. Unajua kuna vitu zingine kiakili, na ndio nikasema huyu hii kitu anakunywa inamharibikia. Hakuna Muislamu anauza nguruwe, hakuna Muislamu anaendaga bushari kununua nguruwe. Hiyo ilikuwa tu ya kufurahisha watu, watu wasikie raha. Tuko pamoja? So hiyo ilikuwa, hiyo ni bypass tu ya aliuliza andiko, ameuliza andiko kwanza, hadithi ambayo anarudia rudia anasoma bado vibaya. Haikusema nafsi ya Muhammad iko katika mkono wa Yesu, maana Muhammad anaita Yesu mwana wa Mariamu. Haiwezekani nafsi iwe kwa mwana wa Mariamu. Hizi ni vitu zingine ambazo zinashanganya, ama tunamshangaa huyu ushabiki amepata. Tunaona vile wamepiga makofi, lakini for understanding, mtu ambaye anaelewa kiakili huwezi piga makofi. Hiyo hao wamepiga walikuwa ni Arsenal na Manchester, ni ushindani. Msomaji upo?
Nipo.
Wapi andiko Uislamu ni dini ya ukweli na uzima? Hiyo si ndio swali ameuliza?
Ndio hiyo.
8:24 Qur'ani. Ananiangalia kama ni mimi nilimwambia kulage nguruwe.
Na
Alafu anatoa andiko. Oh, wewe sisi Waislamu hatukuli, Wakristo hatukuli nguruwe. 17:7 Walawi. Kuna busha imeandikwa mashara ya nguruwe. Shitwe.
Rivasaika.
Teremka chini.
Inasema enyi mlioamini,
Nampenda Dasha sana kwa sababu akishindwa kitu huwezi jua ameshindwa, kwa sababu anajua kuweka porojo na sarakasi nyingi. Teremka chini.
enyi mlioamini, mwitikieni Mwenyezi Mungu
Enyi mlioamini, muitikieni Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammadi.
na Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokuitieni jambo la kupieni uzima wa milele,
Ndio ndio wa nini? Kumbe ukifuata Muhammad unapata uzima wa nini?
wa milele.
Na Muhammad dini yake ni dini gani?
Muislamu
661 Qur'ani. Ndio.
661 Qur'ani.
Ndio.
Uko na dakika moja mwalimu.
Soma, huyu lazima alete.
Mwenyekiti anakuwa yuko, alafu stone face kweli.
Cheka kidogo. Asante. Teremka chini.
Qur'ani 6:161 anaweka sura ya mawe.
161. Ndio.
Tunafika, nimefika mwalimu.
Ni andiko liko juu la mwisho tu ile.
Sawa, sema kwa hakika mimi Mola wangu ameniongoza katika njia iliyonyooka, katika dini iliyo sawa kabisa, ambayo ndiyo dini ya Ibrahimu aliyekuwa mwongofu, wala kabisa kuwa miongoni mwa washirikina.
Ndio. Katika njia. Ndio. Wala. Kwa hivyo Muhammad ameongozwa katika hiyo dini na ndio dini yenye uzima. Nashukuru kwa muda wangu.
Asante. Asante. Nafikiri ya kwamba tunasikiza, tuko na masikio na pia tumepewa kuelewa. Sasa muda umefika wa maswali kutoka nje ama kutoka kwa wasikilizaji. Kama uko na swali ambalo umesikia ambalo linahusu Waislamu ama Ukristo, na brother Wambugu alisema ya kwamba tuwapatie muda wa kuuliza swali hata nje ya mada. Kesho. Basi ni kesho tutapawa nafasi ya kuuliza swali hata kama itakuwa nje ya mada ambayo imekusumbua kuhusu Uislamu ama Ukristo ama mafundisho ambayo tumekuwa tukifundisha hapa. Hivyo sasa napatiana muda kwa yeyote ambaye ako na swali upande wa Islamu. Ukiwa na swali kuuliza upande wa Islamu,
Kristo ndio anauliza swali huo.
Muislamu anauliza.
Muislamu ndio anauliza.
Waislamu ndio wanauliza.
Wewe utafuata baadaye. Muislamu
Sasa wewe utakuja baadaye Muislamu.
Wacha
au atafuata.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Mkristo.
Sasa Muislamu ndio
Muislamu aulize kwanza.
hujakosea, ni vile tu. Hussein.
Habari zenu. Haya, swali mimi nauliza kidogo tu. Na nyinyi Wakristo unasikia ati kama Mungu ni moja au Mungu ni mbili. Hiyo ndio mimi nauliza nyinyi.
Kama ni Mungu ni moja, Yesu ni Mungu au Yesu ni mtume? Hiyo ndio mimi nauliza swali.
Swali limeulizwa kwa Ukristo. Yesu ni Mungu na tunaamini katika Mungu mmoja. Mwalimu, sijui kama swali imeeleweka.
Hiyo swali iko ndani ya mada kwa sababu tunazungumzia njia ya uzima wa milele. 17:3 Yohana.
Na uzima wa milele ndio huu,
Na uzima wa milele ndio huu, nani?
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Wa na nani? Kwa hivyo hapo kuna Mungu wa pekee wa kweli na kuna nani?
Yesu Kristo aliyetumwa.
Aliyefanyaje? Haya, sasa hapa ndio kisungumkuti iko sasa. Umesikia imeitwa kuna Mungu wa pekee wa kweli na kuna Yesu aliyetumwa na huyo Mungu. Sasa alitumwa na huyo Mungu akiwa nani? Hapo ndio kisungumkuti na ndio mnakataa nyinyi. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:14.
Inasema,
Sasa ukikubali tu hivyo uzima wa milele unaingia. Soma andiko.
na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa
Sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba kuwa, kwa hivyo kuna Mungu mmoja na Yesu ni mwana.
Baba amemtuma Mwana Mwokozi wa ulimwengu, mwanawe
Ni hivyo tu. Tunaamini hivyo na hiyo ndio uzima wa milele. Bila kuamini hivyo finali jehannam khalidina fiha abadan.
halidina pia abadan.
Sasa narudi kwa mtu anaitwa Yusufu. Kuna kitu nilisahau. Alisoma Ufunuo 2:12. Msomaji, hii andiko alisoma akaweka maneno yake ambaye katika hiyo andiko hakuna.
Mwalimu,
Akasema shetani kiti chake kiko kanisani. Hayo maneno kwa hiyo aya hakuna. Aliongeza na ninathibitisha. Wacha wewe umekuja kwa mambo ya nguruwe ukakuja hapa kutupa story yako. Mimi nilitoa andiko. Wewe umekuja kutupa story, sijui tunakulaga wakati tunakufa. Andiko halikusema hivyo. Limesema mkishikwa na dharura ama mkikula kidogo. Sasa wewe umeongelea dharura, hiyo kidogo hukuongelea kwa nini? Kwa hiyo mnakula kaguruwe kidogo, na kama hamwendai kununua mnanunua usiku kama mwejivichi. Soma andiko.
inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika,
Twende. Kwanza andiko liko wazi, kwa malaika wa kanisa, si shetani. Kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika. Kwa hiyo hilo kanisa ni la malaika, si la shetani. Na hakuna malaika anaweza kaa mahali pamoja na shetani. Hakuna. Sasa inasema napajua ndipo.
na pajua ukaapo penye kiti cha enzi cha Shetani,
Imesema kanisani ama ukaapo.
ukaapo
Yeye akasema ndani ya kanisa.
ya kanisa
Sasa kumbe ni mahali ukaapo, kanisa la Pergamo.
Pergamo.
Anzia 9.
Inasema wanaleta mchezo, naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini u tajiri.
Ndio. Hey. Naijua dhiki yako na umasikini wako. Maliza.
Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, ni sinagogi la Shetani,
Ni nani? Hey. Bali kumbe hapo katika kanisa la Pergamo kulikuwa na sinagogi la ambayo wanasema ni Wayahudi nao si ni sinagogi la nini?
wa Shetani, nao sio, la Shetani,
Na huwa wanasema sinagogi ni nini?
ni msikiti, msikiti
Ni msikiti. Kwa hivyo msikiti usiokuwa Wayahudi ni wa nani?
wa Shetani,
Kwa hivyo hapo karibu kulikuwa na msikiti wa nani?
wa Shetani, ya malaika na msikiti.
Lakini kanisa lilikuwa la malaika. Lakini hapo kulikuwa karibu na nini? Unafikiri hiyo kanisa iko hapo karibu na hiyo msikiti? Sisi tunaweza kusema iko karibu na Unakuja unageuza maneno hapo, unatugeuzia tunatupelekea shetani kwa kanisa. Sisi tulitoa kwanza majini walisilimu. Wewe ukakubali ni kweli walisilimu. Alafu ukakuja ukasema ati majini wale wanaenda kwa kanisa wanaenda kufanya nini? Si kwa kanisa wanatolewa, toka. Unaitwaje Yusufu? Unafikiri kuna jini naweza sema inatolewa iseme inaitwa Dasha? Kuja toa, moja inaitwa Dasha. Inaitwa Yusufu, nitoe. Chukua asili ya majini, ulimwengu wa majini. Wewe unauliza tia kazi polisi. Chukua hapo. Ukurasa wa 30, majini inaitwaje? Hakuna jini inaitwa jina la Kikristo, hakuna.
Inasema,
Hey, wamechukua vitabu ya bebeni. Wamechukua kwanza hii nataka mtumie, alafu nikuje niipige hiyo sasa. Kwanza unakubali. Iweke hapo itumie. Soma hiyo.
inasema
Hii yenu nitaivuja kwa hoja, John mvuje hii yangu kwa hoja. Mimi sasa wewe kuja ukataa ile kitabu nasoma, ukikataa kwa hoja, mimi uone kama isitakikataa na hawa Waislamu wote wakubali. Soma hiyo.
miongoni mwa vituko vya majini ni pamoja na kujipa majina matukufu: Sharifu, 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 Muislamu,
Ni nini? Kama kumbe jini naitwaje? Ati Sharifu ni Mkristo. Kwa hivyo ukisikia jini toka unaitwaje, inasemaje?
Sharifu, Shehe, Shehe, wali, ruhani.
Ati alafu na nani? Hiyo ndio majini ya majini, majina ya majini. Mimi nimejibu swali. Ama niko na dakika bado? Niko na sekunde ya sitashoa kutoa aya. Haya kuja. Haya mwingine anauliza swali.
Asante. Nafikiri ya kwamba mmesikia. Hivyo Mkristo aulize swali.
Asante sana, kumebamba moto. Hii mkutano ni mzuri sana, muletange sana. Sasa swali yangu ni hii. Swali yangu ni hii. Namora iwa sioria.
Wewe angalia kamera, takutoresha mtaka.
Oh. Hii mkutano ni mzuri sana na mtuleteange sana sana kwa sababu ni ya kumtafuta Mungu. Swali yangu ni hii. Yule mtu ambaye alikufa kama hajapokea mafunzo ya Kiislamu. Adhabu, yani ile unajua ni njia ya uzima. Pia hiyo tunataka tujue njia ya uzima. Yule Muislamu alikufa kama hajapokea mafunzo ya Kiislamu, hukumu yake siku ya Kiyama itakuwa gani?
Msomaji, haiwezekani mtu afe bila kupokea mafunzo ya Uislamu.
21:25.
Ni Anbiya.
Aya, Anbiya nimefika.
Ndio.
Na hatukumtuma kabla yako mtume yoyote, ila tulimfunulia kwamba hakuna abudiwa ila mimi, basi niabuduni.
Ndio. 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 Ndio.
Na makafiri wanasema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Ndio. Kwanza nataka kusema hivi kwamba haiwezekani kila umma ulitumiwa mtume, na haiwezekani mtu aondoke katika hii dunia kabla ya kufikiwa na ujumbe wa dini. Hakuna mtu atakufa bila kufikishiwa ujumbe. Sasa hivi unaona huu mkutano uko hapa, ndio sababu ya wengine wasiseme laiti tungejua. Mpaka wamama wazee hapa sokoni wanasikia mambo ya Uislamu. So akifa hata sema hakujisikia Uislamu, alisikia kwetu. Unaona msomaji, hakuna watu wa beleni yoyote ambaye alikuwa hata beleni.
Kabisa. Mwalimu
Uislamu ulikuweko tangu zamani za kale. Tuko pamoja?
kabisa.
Msomaji amekuja akasema shetani anapatikana wapi?
Mwalimu msikitini
Akasahau kwamba tuna dose.
kabisa.
Mpatie full dose.
Inasema Pasta Mkorofi,
Pastor Mkorofi, sikiliza kitu hapo.
shetani ni mmoja wetu.
Shetani ni mmoja wenu.
Yesu amewafundisha wanafunzi wake kuwa
Yesu amefundisha wanafunzi wake kuwa shetani
shetani ni mmoja wao, yani shetani
ni nani?
naye
Ndio.
ni Mkristo,
Kwa nini mimi nimeandika? Kumbe shetani ni nani?
ni Mkristo
Maana hata katika wanafunzi wa Yesu kunaye nani?
shetani.
Huyo hapo 6:70 kitabu cha Yohana.
6:70
Ndio.
Yohana 6 6:70 kitabu cha Yohana.
70. Ndio.
Nimefika 6:70 inasema hivi.
Ndio. Inasema nini?
Yesu akawajibu, je, mimi sikuwachagua nyinyi thenashara, na mmoja wenu ni shetani.
Ndio. Na mmoja wenu ni nani? Kumbe katika wanafunzi wa Yesu wako na mwanafunzi mmoja nani?
Shetani
Kwa hivyo shetani anakuwa nani?
anakuwa Mgalatia Mkristo
Waislamu wana faida gani katika Uislamu? Watarithi ufalme wa milele ama hawatarithi? Ndio mada, si ndio?
kabisa.
40:40 Qur'ani.
40:40 Qur'ani inasema hivi, afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na uovu wake, na afanyaye wema akiwa mwanamume au mwanamke naye ni Muislamu, basi
Ndio. Hatalipwa na afanyaye wema akiwa au ndio hao Waislamu ndio ndio
hao Waislamu wataingia peponi, waruzukiwe humo bila hisabu
ndio ndio bila. Kwa hivyo Waislamu tutapata uzima wa nini?
wa milele.
Akasema uzima wa milele unapatikana vipi? 17:3. Nakubali ili andiko Yohana.
Na uzima wa milele ndio huu, wewe Mungu wa pekee, wa pekee moja wa kweli, na Yesu Kristo, na Yesu Kristo uliyemtuma na Mungu.
Wakujue Mungu wangapi? Mungu gapi? Ndio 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 ndio. Kumbe Yesu ametumwa na nani?
Ujue Mungu mmoja na Yesu ametumwa na nani?
Na Mungu.
Utapata nini?
Uzima wa milele.
Hii ni katika nguzo ya imani ya Uislamu. Tunaamini Yesu ametumwa na Mungu, ni mtume wa Mungu. Kwa hivyo tutapata uzima Wapi Wakristo watapata uzima?
wa milele.
Twende 21:31 Mathayo, andiko la mwisho.
21.
Biblia hakuna mahala imesema Mkristo atapata uzima. Biblia inasema nani atapata uzima? 21:31 Mathayo.
Je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye?
Ndio. Ndio.
Wakamwambia ni yule wa pili.
Ndio.
Basi Yesu akawaambia, amin nawaambia.
Yesu anasema, Sikiliza, Yesu anasema kina nani watapata uzima? Amina, amina nawaambia, watosha ushuru, watosha ushuru na makahaba
watoza ushuru, watoza ushuru na makahaba watatangulia mbele yenu, mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu.
ndio Kumbe watosha ushuru kwa mujibu wa Yesu na makahaba ndio wataingia wapi?
Uzima wa milele.
Wapi andiko wa Kristo wataingia? Maana makahaba ndio wataingia wapi?
Huko mbinguni kwa mujibu wa Biblia.
Na kwa mujibu wa nani?
Wa Yesu.
Wapi wa Kristo wataingia? Leo tuache Uislamu. Kumbe makahaba ndio watakuwa huko. Salamu alaikum, na tumemaliza.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hakuna muda umeisha. Jana hata ilifungwa kabla. Ustadh, jana muhadhara umefungwa na dakika 10. Tit for tat is a fair game.
It's a fair game.
Saa hii iko na dakika 15. Kwa hivyo hata imepita ya jana. Tukue waadilifu dasha. Shitwe.
Rivasika.
Kama ni swali ni kesho inshallah. Tena nje ya mada. Si ati ya mada.
Waislamu mmesema mtakuja mapema saa ngapi?
Swali yoyote kama mtu iko nayo kesho inshallah. Kwa sababu ya muda, magharibi kwa karibu. Sisi Waislamu siku yetu ya misho ni kesho pia. Kama mko na swali nje hata mada, kesho inshallah tukutane. Tena tunakuja mapema kesho inshallah.
Mnaweza kuja saa 9?
Hapana, kwa sababu ya salamu. Okay.
Sawa. Sawa, tunashukuru, tumesikia na tumefundishika. Itakuwa ni ya kwamba wewe mwenyewe sasa utaweza.